Fredi alikuwa ni mbunifu. Alichokizungumza leo au masahara au chochote kile ambacho kilikuwa kizuri alichokifanya leo, kesho atakuja na kitu kingine kabisa. Na huo ndio utangazaji. Watangazaji waliofanikiwa katika tasnia hii walikuwa hivyo. Na mimi ningewaomba vijana wa kisasa watumie uwezo wao. Wengi wao wamesoma vizuri sana, lakini bado watabaki kwamba anataka, hata wengine wanataka kuiga hata sauti za watangazaji wengine. Sio utangazaji huo. Fredi alikuwa mfano mzuri sana wa watangazaji waliokuwa package nzima ya utangazaji nchini. Zaidi zaidi alikuwa mtu wa watu.
Pamoja alikuwa na experience kubwa sana kwenye media na alikuwa na jina kubwa na umahiri mkubwa, lakini alikuwa very humble na alikuwa hajajifungia mipaka kwa ajili ya kujifunza kutoka kwa hata wadogo zake. Kwa hiyo ilikuwa sio jambo la kushangaza Fred akikuita akamwambia, mdogo wangu, nisaidie nielekeze hii sijui na nini. Lakini pia ukizingatia mimi ni mtu ambaye amenipita kwa vitu vyote actually, amenipita kwa experience, kwa maisha, kwa kazi, lakini legendary. Mimi nimemsikiza Fred, mimi niko shule bado namalizia shule, nimemsikiza Radio Free Africa, yani nilikuwa namkubali kinoma noma na zile sindano tano za moto. So amekuja mpaka mimi nimekuja kufanya naye kazi kwenye ofisi moja Clouds. Ilikuwa ni jambo la heshima kusema kweli, na ilikuwa ni jambo la heshima kusema kweli, na imekuwa ghafla sana, lakini hatuna jingine zaidi ya kuendelea kumwombea tu Mwenyezi Mungu amweke salama.
Vile vile asubuhi tukiwa tuna produce, ni mimi mwenyewe nilikuwa na produce Power Breakfast alfajiri kabisa. Hasa jamaa alikuwa mchangamfu, anasababisha watu waamke mapema sana, wanatuma SMS, tunaongea nao kwa uchangamfu. Vile vile alikuwa anawapa zawadi, tunaita kianzio. Kwa ikawa imezoa mashabiki wengi zaidi asubuhi tu akimsikia Fredwaa anaanza kutuma message hata kama bado hajasema kuna swali la aina gani. Kwa hiyo kiufupi nitakuwa namkumbuka sana katika kazi, lakini kama vile toshi nje ya kazi sasa, tulikuwa tuna enjoy sana sana mcheshi. Tunajua Fredwaa anapenda sana muziki wa reggae, na mimi kwanza sasa, yani tangu nikujuana naye Fredwaa ndio nimeitambua muziki mingi ya reggae kabisa. Sasa nje ananiambia huyu fulani, huyu fulani, hata nikienda kwake ananiambia huyu msanii fulani, ananipa na historia yake. Alafu kizuri akimzungumzia msanii lazima atakuwa na historia yake, ilikuwaje, ilikuwaje na vitu kama hivyo. Kiukweli nitamkumbuka sana Fredwaa. Kimsingi tuendelee kumwombea apumzike kwa amani. Amina.
Tufurahie maisha ni moja, kwa sababu kila wakati tulikuwa tunakutana na Fredwaa ni mtu ambaye alikuwa anatabasamu, yuko na furaha, anaongea naye vizuri. Sisi wapenzi wa reggae, kama nilivyosema awali kupitia interview nyingine, ni kwamba Fredwaa alikuwa anapenda sana mziki wa reggae. Alikuwa anafurahia sana, tulikuwa tunashare sana mziki wa reggae. Tulikuwa tunakutana pale Ununio kuenjoy. Ni mtu ambaye kusema kweli alikuwa hafichi hisia zake. Nimezungumza hapa na marafiki zangu wote wanasema kwa namna moja au nyingine Fredwaa aliwaaga wiki iliyopita. Aliwapigia simu, aliongea nao wale ambao alikuwa naye pale 255 siku ya Ijumaa, wote wanasema ni kama alikuwa anajua anaondoka kwa sababu alikuwa na furaha, anawakumbatia, anacheka nao. Kwa hivyo ningependa akumbukwe mimi binafsi kama mtu ambaye alikuwa anafurahi, mtu ambaye kila saa alikuwa anatabasamu, ana enjoy. Hata ukiwa na siku mbaya, Fredwaa alikuwa yuko tayari kukufurahisha. Hivyo ndio nataka kumkumbuka, mtu ambaye kila wakati alikuwa anakuchekea na kufurahia. Respect soldier. Asante.